Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya kuwa ameibua sakata la Bona kudaiwa milioni 122 na Kadada pamoja na Mama D. Maimartha anasema kwamba Bona hizi pesa anadaiwa ni deni la matunzano pamoja na mikopo ya kawaida, ambako Mama D anamdai Bona milioni 26, lakini Kadada anamdai Bona milioni 96. Jumla ndo hivyo inakuwa milioni 122, na naambiwa kesi imeshafika polisi. Mambo ni mazito kweli kweli. Bona ndo hivyo anapaswa kulipa hizo pesa za watu. Huyu anasema pesa zote hizo jamani, hebu aache kuingia hasara na hao wanaojiita watoto wa mjini, aje atukopeshe huku Insta. Huyu akaja akasema kwamba wewe tena kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema napenda maisha yangu, yani nakula urefu wa kamba yangu, kiroho safi, full amani. Kwa sababu kwamba hii sio mara ya kwanza Bona kuzoea hizo mambo za kutapeli wenzie, mara kwenye mitunzo, mara kwenye makopo, kwenye mamikopo. Huyu anasema kwamba nasemaje, taarifa, kesi za madai sasa hivi hazipo polisi, hizo kesi zimepelekwa mahakamani. Ukimdai mtu polisi utaambiwa uende mahakamani. Huyu anasema kwamba hapo hizo hela zimezaa mpaka kufikia huko, ila ukute alitunzwa ka milioni 10, mwingine milioni 20, zinazaa hizo hela bila baba usipo kwamba anasema kwamba zinazaa hizo hela bila baba, usipolipa uswahilini unaletewa kigoma cha Uruguay na matarumbeta juu. Haya wanawake wanapenda mitunzo, mwenzenu kimemkuta. Anasema mwenzenu kimemkuta huyo. Anasema Mai, sio kweli, aliyekupa umbea amekosea. Ukitaka full story nitafute. Hakuna polisi aliyemfuata Bona, bali GSM ndo aliyemuingiza kwenye gari na kumpeleka mwenyewe Central. So huyu hapa anasema kwamba hakuna polisi aliyemfuata Bona, bali GSM, yani yule kidada GSM ndo aliyemchukua Bona akamweka kwenye gari yake akampeleka mwenyewe Central. Anasema kwamba eti anaandika maelezo wakati kakutolea nje. Unamkopeshaje mtu hela nyingi hivyo jamani? Ui. Akaja akasema kwamba na maharusi walipendeza kweli kweli. Milioni 96 ina maana milioni ni 48. Riba 100% imekuja 96. Huyo wa 26 ina maana ni milioni 13. Riba haijawahi kumwacha mtu salama walai. So watu wanadai kwamba hapa hizo pesa sio kwamba alipewa Bona hicho kiasi chote, bali ni alipewa nusu alafu ngome imezaa. Huyu akaja akasema kwani hizo hela za mitunzo anapataga wapi wenzetu? Watoto wa maji ya kwanza mjukuu. Anasema mkuje huku. Anasema mtu mfupi ana mambo ya watu warefu kabisa. Anasema kwamba ni mimi huku Mariama Mwandambo. Haya bwana.